Ili usiweze kuishi hatima yako, ili usiweze kuishi maisha yako halisi. Nikasema jana, kama malaika mbinguni walifungwa. Bwana Bwana, Biblia inasema Daniel akafunga siku 21. Mungu akatuma malaika kuja kumpa majibu. Malaika akafika kwenye anga akazuiliwa na wakuu wa anga. Daniel alipopambana kwenye maombi, maana angeacha maombi siku ya 17 asingejibiwa. Alipopambana siku ya 21 ndo Gabriel Mikael akaja akamuokoa. Kama malaika wanaotoka kwenye uwepo wa Mungu wanaweza kutekwa, sasa wewe ni nani? Hamjapata vizuri? Ndio maana unaposhughulikia magereza, shughulikia vizuri. Sasa nikasema ya kwamba gereza tulisema jana ni maisha ya utumwa. Ya pili nataka nianzie hapa tuende ya tatu. Hatua ya pili, gereza ni roho ya mipaka. Kuna mtu anaelewa vizuri? Unapokuwa gerezani uko kwenye roho ya mipaka. Wanakuambia wewe hautatoka nje ya nchi, hata ungepambana utatapeliwa, hautatoka. Wewe hautaolewa, hata ungepata wachumba 2000 wanatoka, hakuna atakaye kuoa, kwa sababu ile gereza imeweka mipaka kwako. Na tumesoma toka jana, Musa akamwambia Farao, nimetumwa na Mungu. Mungu akasema, wape watu wangu ruhusa waende. Farao akasema, ndio nitawapa ruhusa, lakini wasiende mbali. Maisha ya watu wengi wanafurahi kwa sababu anaweza kwenda, kumbe wamemzuia asiende mbali sana. Unaweza kupata interview lakini usiende mbali. Unaweza kwenda hivi lakini usiende mbali. Maisha ya watu wengi. Acha nikwambie, Mungu ni mkuu sana. Lazima tuishi ile baraka halisi ya kimungu. Unajua, siku moja nilienda kuhubiri kwenye kanisa la mtoto wa kwanza wa Rais Museveni wa Uganda. Ninao picha, nina video ziko hivi. Mtoto wa kwanza Rais Museveni wa kike ni bishop, ana kanisa Uganda nzuri sana. Niliingia kwenye ile kanisa utafikiri uko bungeni. Bwana apewe sifa. Kuanzia nje kwanza unakaguliwa na mashine, hata ni mhubiri. Nikaingia kwenye ofisi ya mchungaji msaidizi, ukafikia ofisi yake mwenyewe, utafikiri uwe ni mbunge fulani. Unaingia kanisani unaona kabisa ndio kama wapi. Bwana apewe sifa. Bado tutaishi baraka halisi, bado tutaishi mafanikio. Lazima tuishi mafanikio, lazima tuishi baraka. Lakini kinachozuia maisha yetu, sisi wenyewe tumefungwa, nyota yetu imefungwa, uchumi wetu umefungwa, lakini wiki by fire by force utatoka kwa jina la Yesu. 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 Kila atakayefuatilia hiyo semina, hata kabla tuombe, kuna jambo litatokea. Nasema kuna jambo litatokea. Nasema kuna jambo litatokea. Ila kumwombea mtu sio ndoto, sio hadithi, jambo la kweli. Amepambana zaidi ya miaka 10 aende kusalimia Mbeya. Kwao Mbeya. Akipambana na ule kitaka kukamilika inapotea. Kitu kingine kinakuja. Mbeya tu. Sasa ingekuwa nje ya nchi. Siku alipokuja nikamwombea, alipandisha mapepo kwanza, alikuwa mtoke sana mwanaume. Kapandisha mapepo. Wakasema tumemfunga, tumemweka sio baharini, sio wapi. Wakatoka. Mambo yakafungwa. Nimeombea viwanja vimefungwa isiuzwe. Bwana basi visiuzwe, vimefungwa. Mmoja nilimwombea Mbezi Beach pale. Nyumba inauzwa zaidi ya miaka sio mitatu sio minne.
bilioni 1 na kitu, haiuziki. Mwingine Kariakoo pale haiuziki, imefungwa. Mwingine bibi, mwingine shangazi, anasema haitauzwa, iko kwenye kifungo. Tulipovunja hizo agano ikaachiliwa. Nchi inauza kwa kifungo kwa mtu yoyote. Ukipambana uko pale pale tu, uko pale pale tu, uko pale pale tu. Sasa gereza ni roho ya mipaka. Wanaweka mipaka kwenye maisha yako usiweze kuvuka na usiweze kwenda mbali. Kuna watu hapa wana neema ya kwenda mbali, wana ndoto ya kwenda mbali, wana maisha ya kwenda mbali, lakini shida ni vifungo. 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 Sema tena vifungo. Leo mipaka itavunjwa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naongea naye sababu naongea naye, anaishi Dubai miaka 6, amerudi mwezi huu, anapambana kuondoka ikatoka. Bwana apewe sifa. Nikamwambia nitakuombea. Mwenzake naye dada yake mkubwa naye aliishi pale, amerudi zaidi ya miaka 3, naye anapambana kuondoka tena, ikashindikana. Nikamwambia nitawasaidia na Dubai. Bwana apewe sifa. Hiyo ni mipaka. Wakikuwekea mipaka huwezi kuvuka, huwezi kwenda. Unapambana hauendi, maisha yako imekaa pale pale. Mtoto akiwekewa mipaka, niliombea moja, au hawezi kuvuka form 4. Akifika form 4 mwisho, akijitahidi kufika form 4 atafanya mtihani ya mwisho, ndio maisha. Kuna watu wamekuwa mwingine darasa la 7 hawezi kuvuka darasa form 1. Mipaka walioweka kwako inavunjwa kwa jina la Yesu. Inavunjwa kwa jina la Yesu. Kama kwenu watu wajenge, utajenga wewe. Kama kwenu watu waoe, utaoa wewe. Kama kwenu watu wafanikiwe, utafanikiwa wewe. Kama kwenu watu waendelee, utaendelea wewe. Piga kelele kwa hasira, sema kwa jina la Yesu. Tena! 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 Kama waendelee, utaendelea. Kama wafanikiwe, utafanikiwa wewe. Kama wapenye, utapenya wewe. Natamka iwe hivyo kwa jina la Yesu. Na kama kuna mkuu wa gereza, kama kuna mkuu wa gereza amepewa kazi akulinde sana, awe shangazi, awe bibi, awe babu, tutadili naye wiki hii, tutadili naye wiki hii, tutadili naye wiki hii, awe Kigoma au Sumbawanga, awe Tanga au Dar es Salaam, awe Songea au ni wapi, ataanguka kwa jina la Yesu. Sema ewe gereza, niachie! Ewe gereza, niachie! Ewe gereza, niachie! Niachie! Rabo shaka yaba. Kabla tuanze kazi rasmi, piga mwenzako bega, muangalie uso kwa uso, mwambie je, baba anakusaidia leo fungu la kumi utaleta? Patane mapema. Patane mapema. Sio na kutafuta makanisa AC ndio upeleke, sema makanisa matubazi peleka fungu la kumi kumi. Piga kwa bega, ambia baba anakusaidia leo fungu la kumi utaleta. Ah, kabisa. Unaona vile naanza kupotea kabisa. Mmoja tu ameenda mkono pale, utaleta kabisa. Sababu leo nakusaidia wiki, hata kama sitakutabiri, na kazi nzito ya kukuvuka, kuvusha kutoka gerezani. Aliyekufunga na dili naye wiki hii, aliyekuweka kwa gereza na dili naye wiki hii. Lazima utoke kwa jina la Yesu. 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 Sema Nina maushuhuda. Dada mmoja aliwahi kutoka Kibaha, nauli ya kuja mpaka kanisani kwangu ya kuombaomba. Alikuwa anafanya biashara samaki, alienda mpaka chini akaanguka. Miaka zaidi ya ngapi amekaa tu hana chochote. Amekuja kwenye ibada yangu, aliletwa na mwanangu mmoja alikuwa anauza nywele nywele kwa wasanii pale Kinondoni. Wakaja kwenye ibada. Nilipomwangalia nikamwambia Mungu ananiambia siku moja mbili tatu, kweli kabisa. Nikamwambia ndani ya siku 3 kutoka sasa Mungu anakufungua, utashuhudia. Nikamwombea kuvunja ile agano. Nilipomaliza kuvunja ile agano, alikuja na mume wake. Walipotoka hawajafika hata stendi. Mama mkwe alikuwa na uwezo mkubwa, lakini unajua ukiwa gerezani hata kama ndugu yako ana pesa hakuoni. Utawachukia watu mpaka mwisho. Huko gerezani hakuna anayekuona. Tatizo toka gerezani utaonekana. Usipotoka gerezani utachukia kila mtu. Walipotoka tu mama mkwe anapiga simu, akaambia nataka niwasaidie mtaji wa biashara, mtakuja kunirudishia. Akaambia nawapa milioni 30. Walipokata tu simu akanipigia, baba, mama amesema kesho tuende nyumbani, Mbezi Beach anatupa milioni 30 tuanze biashara. Hata nauli ya kuja ilikuwa shida. Kuna mtu nitakusaidia hapa, utashangaa. Nasema utashangaa. Nasema utashangaa. Bwana apewe sifa. Kuna muujiza utatendeka. Maana utaanguka, umezimia, unafufuka, unauliza ni mimi au sio mimi? Kama mkuu wetu wa mkoa sasa hivi akiwa Mbeya kipindi kile, akasema alipokufa Magufuli akauliza mke wake, ni mimi niliyefariki au ni Magufuli? Gereza utaishi maisha ambayo sio yako, maisha yasiyokamilika. Bwana apewe sifa. Kijana mmoja alipita kwenye maisha magumu sana, alafu ni mrefu kama wenzangu hapa kina Jafet na kina Amos yuko. Sasa mtu anambariki, anampa suruali ambaye haifiki, ikipita tu goti kidogo. Ndio maisha ya gereza. Unaishi maisha ambayo ile suruali utamani kuivaa, lakini ufanyeje? Ndio gereza inakutambulisha. Bwana apewe sifa. Nimefika hapa ndo nikaulizia, ndo yule akaanza kunihadithia habari ya yule mfungwa aliyekimbia. Nikaona watu mahali wanafanya kazi wamevaa sare wote, nikauliza hao ni wafungwa au ni nakaambia wafungwa wote wamevaa sare ya wafungwa, maana wana nguo zao inawatambulisha. Sasa ukiwa gerezani pia kuna maisha unaishi hayatoshelezi. Bwana apewe sifa. Unataka kujenga, utapewa kila ambacho inapiga kimake. Kuna baraka ambazo akili pako unaumwa kichwa, unaomba kwanza panado, kwa sababu wewe unataka 1,500,000, mtoto alipoyada ulipe kodi ya nyumba, ufanye na hivi, alafu umepokea 70,000. Maana kichwa inaanza kuuma, nianze hivi ndio mpaka unachanganyikiwa, maana unapata vitu havitoshelezi. Hiyo ndio maisha ya gereza. Unakaa kwa gereza mpaka unauliza Mungu, ninakosa gani? Lakini atukuzwe Mungu. Biblia inasema Daudi alielewa ya kwamba ukishatoka kwa gereza maisha yanabadilika. Daudi akasema, Bwana sasa akiwa mchungaji wangu. Mwanzo nilikuwa na wasimamizi gerezani, mwanzo nilikuwa na walinzi gerezani, lakini sasa mlinzi wangu yupo, akiwa mlinzi wangu mimi Daudi sita pungukiwa na kitu. Mungu akishakuwa mkozi wako hautapungukiwa na kitu. Anasema mstari wa 6, hakika hakika wema na fadhili zitanifuata siku nusu, baadhi ya siku, siku zote za maisha. Aliye gerezani anajitia moyo, lakini ndani anaumia. Hata ambia watu msiogope, niko salama, ndani anaumia. Lakini ukishatoka kwa gereza, hakika hakika, ukiweka hatua wema, ukiweka nyingine fadhili, zitafuatana na wewe siku zote za maisha yako. Ninatabiri kwa jina la Yesu, misi haitakufuata, mikosi haitakufuata, wala haitakufuata, laana haitakufuata. Biblia Inasema kwenye Zaburi ya kwamba tauni haitakaribia nyumba yako, na mimi natabiri kwa jina la Yesu, nuksi haitakaribia maisha yako, mikosi haitakaribia maisha yako. Lakini baada ya hiyo kongamano, wema na fadhili zitakufuata, zitakufuata. Unajua maana ya kufuatwa. Maana unatembea, wema inakufuata yenyewe, wema inakufuata. Na tabiri wema na fadhili zitakufuata. Kama ulifuatwa na nuksi, wema itakufuata. Ukitoka hapa getini, usisindikizwe na nuksi, usisindikizwe na madeni, usindikizwe na wema, na wema, na wema, na wema, na wema na fadhili, wema na fadhili, wema na fadhili, wema na fadhili. Ukitoka hapa natabiria nane, watu nane. Ukitoka hapa upokee simu ambaye utajiuliza ni kweli au ni uongo. Yes. Yes. Nakupa neema ya kupokea simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Simu ya muujiza wako, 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 iwe kwako kwa jina la Yesu. Simu ya muujiza wako, hautaamini kitakachotokea, hautaamini kitakachotokea, hautaamini kitakachotokea, hautaamini kitakachotokea. Upokee simu ya muujiza wako, simu ya muujiza wako, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Simu ya muujiza wako hautaelewa, itakuwa imekuwa, hautaelewa. Ninachompenda Mungu, akitaka kukutembelea apiti kwa shangazi wala kwa kaka wala kwa dada, itokee kwako pia kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kukutembelea watashangaa tu from nowhere to somewhere. Kuna umetoka ziwa umekuwa kitu, wanasikia tu jina limetajwa na imekuwa. Ninasema haibadilishwi tena. Mfalme alipotaka kumweka Yusufu hakuomba ushauri, wakashangaa tu kuanzia leo baada yangu ni Yusufu, baada ya gereza akawa juu ya nchi. Ninatabiri kwako leo, ninatabiri kwako leo, ninatabiri kwako leo, ninatabiri kwako leo, ninatabiri kwako leo. Kwa jina, kwa jina. Taja jina lako kwa nguvu, taja jina lako, PKE. Toka kwa gereza. Taja jina lako, PKE. Toka kwa gereza. PKE. Toka kwa gereza. PKE. Toka kwa gereza. PKE. Toka kwa gereza. Kwa jina. Wewe nafasi. Hautatafuta kazi, kazi itakufuata. Biashara itakufuata. Muujiza wako itakufuata. Unapotoka hapa ikufuate. Nasema ikufuate.
Daudi angekuwa hai mpaka leo, wadui zake wangekufa hata kabla yake. Tena jinsi unakombolewa, akiona sasa umenunua Range Rover, mpige kwa bega, mwambie ni wewe au mwenzako. Hivi hivi ndio tunavunja magereza. Ukiona tunaanza kujaza watu mpaka nje, oh, yule mchungaji Freemason, hapa ndio tunavunja magereza. Piga kwa bega, muulize ni wewe au ni mwenzako? Muulize ni wewe au ni mwenzako? Kwa jina, kwa jina, magereza inavunjwa, magereza inavunjwa, magereza inavunjwa. Tunaenda magereza makaburini inavunjwa, mabaharini inavunjwa, miti inavunjwa, magereza ya ukoo inavunjwa, magereza ya mizimu inavunjwa, magereza ya madeni inavunjwa, kutojenga inavunjwa, kutofanikiwa inavunjwa. Kwa jina. Yes. Yes. Kuna mtu hapa nikikuangalia, nikifunga macho na kuangalia tena nasema ni yeye kweli. Yeye kweli. Aliyekuwa na chumba kimoja analipa kwa shida, amejenga ghorofa, yeye kweli. Aliyekuwa anaachwa na wachumba ameolewa na mtu wa maana, yeye kweli. Yeye kweli. Aliyekuwa anauza mandazi 2,000, yeye ndo ameanza kwenda Kariakoo Dubai. Unatoka kwa gereza. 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 Magereza inavunjwa. Magereza inavunjwa. Magereza inavunjwa. Kwa jina. Kwa jina. Yavunjwe kwa jina la Yesu. Natamani nifanye mabadiliko. Sema mabadiliko. Aliyekuweka gerezani tumuingize yeye. Alafu wewe tumkaye tumweke pale. Kama ni kuweka miaka 7 tumweke hata 20 kwanza pia. Hiyo unasemaje? Miaka 100. Biblia inasema tutakachofunga hapa imefanyaje? Kuna vitu tukifunga hapa inawezekana. Aliyefunga watu macho wasiendelee, tumfanyeje? Kabisa. Ndio maana Ijumaa hatutaki wale ambao wanasema baba tuko pamoja, sisi tumefunga, yeye anakula ugali, anasema baba tuko pamoja. Hatuwataki hao. Tutafunga wote Ijumaa. Ijumaa tutafunga wote. Tutadili na gereza na wakuu wa gereza na wasimamizi wa gereza. Tutadili nao kwa jina la Yesu. Tutadili nao kwa jina la Yesu. Na tukimaliza kudili na hiyo, uchumba wote ulio na PhD na masters tunawapa wiki moja kufunga ndoa.
Una diploma akapandishwa degree unayo. Ukiwa miaka 20 mpaka masters unayo. Baba, bado tunachunguzana miaka mingapi? 20 tunachunguzana bado. Baada ya kutoka kwa magereza tunawapa wiki mfunge ndoa kwa jina la Yesu. Sema gereza langu vunjwa leo. Maanisha tena tena, sema gereza langu vunjwa leo kwa jina. Israeli walipopewa taarifa kutoka gerezani, ingilia kati vita vyao. Jeshi la malaika wa vita, ingilia kati vita vyao, sio baadaye, sio kesho, sasa hivi. Nitoke kwa gereza, nitoke kwa gereza. Gereza kutoendelea. Maanisha kwa sauti, gereza kutoendelea, gereza kutofanikiwa. Leo, leo nitoke kwa gereza. Piga makofi Mungu, sema navunja hiyo gereza. Kwa sauti, piga makofi, sema navunja hiyo gereza. Gereza ya ukoo, gereza ya kutofanikiwa, gereza ya kutojenga, gereza ya madeni, gereza ya umaskini, gereza ya ulevi, gereza ya usherati, gereza ya uganga, gereza ya mizimu, gereza walioniweka. Hata nikipata pesa sifanyi chochote, hata nikipata pesa sifanikiwi. Leo, leo navunja hiyo gereza, hiyo gereza, hiyo gereza. Haijalishi ni nani, ni nani anayelinda, ni nani huyu anayelinda hiyo gereza. Ewe mlinzi wa gereza, ewe mlinzi wa gereza, maanisha, maanisha, ewe mlinzi wa gereza, sema kwa mamlaka, ewe mlinzi wa gereza, ewe mkuu wa gereza, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Fire! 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 Ewe gereza, gereza ya uchawi, hapa macho, hapa macho, wewe gereza, nyumba ninaoishi, nyumba ninaoishi, mtaa ninaoishi, niachie, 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 ewe gereza, ewe gereza, piga makofi, sema kwa jina la Yesu, toa kwa sauti kwa jina la Yesu, sema kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Uwe kijijini, toa sauti, uwe kijijini, uwe kijijini, uwe mjini, uwe popote, leo niachie, niachie, niachie. Kama sema, kama mumefunga na mimi ndoa, iwe baharini, iwe makaburini, kama kuna pete yenu, kama kuna kamba yenu, na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, leo nabomoa, nabomoa. Ewe gereza, niachie kila mipaka, kila mipaka iliyokuwa mbele yangu nisiweze kuvuka. Naivunja leo, naivunja leo kwa jina la Yesu. Piga makofi, maanisha, anza kuomba, anza kuomba, toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa tena sauti, toa tena sauti, bado toa sauti kwa mamlaka. Usimeshwa na ukoo wa kwao, kupitia yeye ndio Akanijua kupitia yeye ndo bibi akaanza kunitesa, kupitia yeye ndo baba wakubwa wakaniona, ndio babu akanitambua. Leo baba yangu namleta kwa madhabahu akombolewe yeye, kama yuko duniani tena. Kwa wale ambao bado yuko tena duniani, ukoo wake utafunguliwa. Wewe sema tu akombolewe yeye, ukoo wake utafunguliwa. Tuko pamoja? Sema kwa jina la Yesu, namleta baba yangu, namleta baba yangu. Taja majina yake. Namleta baba yangu Silva Kaini Mangala, namleta kwa madhabahu, namleta baba yangu kupitia yeye ndio nililetwa duniani. Namleta baba yangu kwa madhabahu. Kama kuna madhabahu imejengwa kupitia yeye kututesa watoto wake, leo kwa jina la Yesu navunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu, Gideoni, Gideoni, maanisha Gideoni alikuwa mtoto kama mimi, lakini ulimwambia simama nafasi ya baba yako, uvunje madhabahu ya baba yako. Mimi pia ni mtoto, lakini leo nasimama kwa nafasi ya baba yako kuvunja madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu aliyojenga baba yako kwa kujua au pasipo kujua, kila watu 14 watarushwa mahali walipo. Naambiwa kuna majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa. Pokea majibu haya, yaza yaza. Haya, baba, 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 baba. Majibu yaliyocheleweshwa wako 14, wako 14. Majibu ya kazi, majibu ya ndoa, majibu ya pesa, majibu yaliyocheleweshwa. Iyaba yopo ikaindepo ikoindelapa ikaindelebo shaka ikarabo shaka mandelebo. Majibu ya safari, majibu ya safari, majibu ya safari, majibu ya ndoa, majibu ya pesa, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa. Naona malaika wamebeba karatasi, wamebeba karatasi. Atakayepokea hiyo karatasi atashindwa kusimama, atashindwa kusimama. Yule mume wako aliyekukataa, umetafuta sehemu yote, imeshindikana kurudiana naye. Naona majibu yanakuja, naona majibu yanakuja, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yanakuja, majibu yanakuja, majibu yanakuja. Ikaba yapa itebo shaka inda ya baba. Majibu, watu wanatoka kwa magereza, watu wanatoka gerezani na kutoka kwenye gereza. Kwa nini usisafiri? Na kutoka gerezani, na kutoka kwenye gereza, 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 na kutoka kwenye gereza. Toka, pokea majibu yako, toka, pokea majibu yako, toka, pokea majibu yako, toka. Ikababa, iya baba, iya baba, iya baba, iya baba, iya baba, iya baba. Ni wakati wa majibu, ni wakati wa majibu, ni wakati wa majibu, ni wakati wa majibu. Ikamanda yabo, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa. Ikai ikoya kabaseke, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa. Ikai ndalaba reka baba, majibu yaliyocheleweshwa, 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 majibu, majibu, majibu yaliyocheleweshwa. Toka kwa gereza, toka kwa gereza, toka kwa gereza, gereza mizimu, gereza mapepo, gereza, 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 kwenye hiyo gereza, toka kwenye hiyo gereza, toka kwenye hiyo gereza.
Ukafurahie maisha yako, ukafurahie maisha yako, ukafurahie maisha yako. Hiyo gereza, hiyo gereza, na bomoa, na bomoa, ikaindarabu kila
Ya baba. Mlete, mlete, mlete. Unaona kuna roho ya mbuzi,
mbuzi ndani yake, kuna roho ya mbuzi wameweka ndani yake.
Roho ya mbuzi. Peleke mbele kamwombea. Majibu yaliyocheleweshwa.
Majibu
Yaliyocheleweshwa. Toka kwa gereza.
Na kutoa nani amekuweka? Toka, toka kwa gereza, toka kwa gereza,
Na kutoa.
na kutoa leo, leo, na kutoa leo.
Na kutoa. Na kutoa. Moja.
Apeleke, peleke mbele, wanaenda mbele wasirudi, nitawaambia
Toka kwa gereza. Toka kwa gereza.
ya baba ya
Toka kwa gereza.
toka kwa gereza, toka
Haya.
kila gereza, kila gereza, gereza, kila gereza, ikababa iya baba yebobo shakata yaba, majibu yaliyocheleweshwa fire. Ehe, mpaka watoto wanatoka. Roho ya kutosoma inavunja, mpeleke tume ya baba, ya baba, ya baba, yeketa ya majibu, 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 majibu yaliyocheleweshwa.
Yaliyocheleweshwa.
Power yakataya yeketalaba fire. Ehe, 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 unaona amezikwa, lete anautaka mara kwa mara kwa makaburini, peleke yakabasheke. Majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa, majibu yaliyocheleweshwa. Toka shakatayaba yeketelebo ikaindarabo. Ehe, ehe, toka, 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 toka kwa gereza. Out! Toka! Out! Toka kwa gereza. Toka! Toka! Kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza kwenye biashara, kila gereza kwenye maisha yako. Na kuamuru kutoka, na kuamuru kutoka, na kuamuru kutoka. Nani amekufunga? Nani amekufunga? Out! Shaka yaba. Kila gereza, kila gereza. Hey, hey. Ehe, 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 ehe. Toka, toka. Kwa Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa Yesu. Toka. Aha, aha, aha. Mfunge vizuri, mhudumu, mhudumu. Msaidie, msaidie, msaidie. Mvalishe vizuri. Toka. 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 Watu waliwekwa kwa magereza. Watu walifungwa kwa magereza. Leo wanatoka. Mvalishe kwanza. Mvalishe kabisa. Toka. Waliofungwa kwenye magereza. Toka. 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 Kila gereza uliolala hapa chini, natuma moto kuwatoa. Natuma moto kuwatoa. Wadudu makini. Wadudu makini. Wadudu makini. Malaika moto anapita. Mwingine pale, wataka muwe makini. Wadudu makini. Wote mliolala hapa chini. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Wote mliolala hapa. Wote mliolala hapa chini. Naachilia moto. Toka kwenye gereza. Toka kwenye gereza. Fire! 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 Toka! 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 Namkamata yule kwa moto, namleta kwa magoti haraka. Njoo kwa magoti. Namkamata kwa moto, namleta hapa.
Kwenye gereza. Toka! Gereza kutoendelea. Gereza.
Kamata mkono.
Fire! Mwe makini, kuna watano wana hasira kali sana hapo. Kuna watano wana hasira kali sana. Mwe makini, kiachilia moto watalipuka kwa hasira. Wote leo mbele wasiondoke. Wako hapa, wako hapo, unaona, unaona? Fire! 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 Wachie watoke, wachie watoke, wachie, wachie. Watu mwingine bebeni yule pale, msogeze hapa. Bebeni yule pale. Toka! Toka! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ninawaamuru wote, ninaamuru wote waanze kupiga kelele. Piga kelele toka, piga kelele toka. Nataja mara saba, wote mkapiga kelele, piga kelele toka. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Ehe, ehe, ehe. Wamekasirika, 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 wamekasirika. Naita moto, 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 naita moto. Navunja magereza, navunja magereza, navunja magereza. Gereza kutosoma, gereza kutosoma, gereza kutosoma. Wamefunga mabinti wasisome, hawa mabinti wasisome. Na wakomboa huyo hapa anafungulia Diana, Diana naye anatoka. Msaidie huyo, unaona? Unaona huyo? Unaona huyo? Mfunge vizuri, mfunge vizuri. Anatoka, watapanda wako watano, watapanda kwa hasira, watapanda kwa hasira. Kila gereza iliyofunga maisha yako, iliyofunga maisha yako, navunja gereza, navunja gereza. Leo natoa mabilionea, leo natoa mabilionea waliokuwa gerezani, leo natoa wanandoa watarajiwa waliokuwa gerezani, leo nawatoa waliofungwa kwa magereza, waliofungwa kwa magereza. Mara ya kwanza, toka! Mara ya pili, piga kelele, toka! Ikifika saba watapiga kelele. Kababa, ndaraba, ekei.